Jina
Leo ni kilele cha wananchi Yanga Day tarehe 6. Tumekuja hususan humu ndani kugawa vifaa kama kurudisha fadhila kwa wananchi, tawi la Yanga Mpwapwa Family. Siku ya Yanga Day leo.
na vifaa gani ambavyo mmeweza kuvibeba na kuwaleta kwa wagonjwa hapo hospitalini?
Leo tumechukua vifaa mbalimbali, sabuni, dawa za miswaki, sabuni za kufulia, sabuni za kuogea. Pia tumechukua unga kwa ajili ya wale watu wanaoitwa chigonela pamoja na mafuta ya kula.
Na je, thamani yake shilingi ngapi vitu vyote hivyo?
Vitu vyote vinagharimu thamani ya shilingi 450,000.
Shukrani sana.
Ndio.
Na wewe ni nani katika tawi hili la Mpwapwa?
Katika hili tawi la Mpwapwa mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Family Mpwapwa.
Mimi naitwa Tasiana, nimetokea Pwaga, nimejifungua mdogo wangu kajifungua mtoto wa kiume anaitwa Kevin. Nashukuru Mungu kwa msaada wa kutoka Yanga. Tunashukuru sana kwa msaada wenu kupata sabuni na mafuta. Asanteni, Mungu awabariki mlipopunguza, Mungu awazidishie. Endelee kuzitanua wodi za wazazi kwa sababu bado hazijarekebishwa vizuri inavyotakiwa. Tunaomba msaada zaidi mkubwa kama huo.
Wazazi safi! Chigonela oye! Mama Vijacho oye!
Kwa nini viongozi wa hospitali kutupokea ili tuweze kugawa hivi vidogo ambavyo tulikuwa tumevipata. Kwa hiyo basi tunaomba huu umoja ambao tumeuanzisha wilaya ya Mpwapwa ya wanachama tuendelee nao ili angalau na wengine waige mfano huu wa wananchi. Hali tuliyoikuta katika hospitalini kwa wagonjwa ukweli ilikuwa ina utata, kwa sababu wengi walikuwa wanasema oh, sabuni, hali ya kiuchumi ni mbaya, lakini sasa leo wamefurahi. Kwa hiyo tuendelee kuwafurahisha kwa mwakani tena.
Jina naitwa Bosco Mesera. Mimi ni mzee wa Yanga. Yanga nimeanza kuishabikia nikiwa darasa la 4 mwaka 68. Wakati Yanga imempiga Simba goli 5 tarehe 28 mwezi wa kwanza, nikaanza kuishabikia wote katika kutoa misaada kwenye sehemu ambazo wanahitaji kupata misaada. Mimi nashukuru sana kwa
Wananchi kwa ujumla. Leo ni kilele chetu, leo ni kama sikukuu. Tukitoka hapa tukale, tutafute sehemu tutulie, tuwaangalie wananchi. Manake leo kuna burudani inaenda kufanyika, nchi inaenda kutetemeka.
Wahitaji tumejikusuru tulichokipata, tulichojaliwa, tumekigawa hospitali, tumepokelewa vizuri, wagonjwa wamefurahi na sisi tumeshukuru, wametuombea dua. Na leo kwa sababu ni siku ya wananchi, ikifika siku yetu ya wananchi, huwa tunakwenda sehemu muhimu zenye mahitaji maalum kama hospitali hivi, tunaleta mahitaji kwa wahitaji. Tumejikufuru tulichokipata, tulichojaliwa, tumekigawa hospitali, tumepokelewa vizuri, wagonjwa wamefurahi na sisi tumeshukuru, wametuombea dua. Na leo kwa sababu ni siku ya wananchi na sisi ndo wananchi wenyewe, kwa hiyo hii imekuwa kama mila yetu. Tunaomba hao wengine ambao hawajui kwamba kusaidia kwenye sehemu muhimu ni kitu cha muhimu, tunaomba nao watuige, maana wenyewe wana kazi ya kuiga tu, waendelee kutuiga tunachokifanya.
Furaha Yanga Day. Kwa furaha tulionayo tumeamua kuja kutembelea wagonjwa kwa kuwapa zawadi mbalimbali ili kufurahia na kuwapongeza.
Fika siku yetu ya wananchi, huwa tunakwenda sehemu muhimu zenye mahitaji maalum kama hospitali hivi, tunaleta mahitaji kwa
Ndiyo.
Kwa sababu Yanga tuna vyama vingi, lakini Yanga tunajitahidi kuwa mstari wa mbele kama hivi tunavyojitoa kuja kuona wagonjwa, kwa sababu sisi yani ndo mstari wa kwanza. Kwa hiyo tukijitoa namna hii, basi utakuta hata watu wanashindwa.